Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ni furaha kubwa sana leo tukiwa tuko maskani kwa lengo la kuja kufungua mwadhini pamoja na wazee wetu wanaosimama kwa maadili mema kuwafundisha vijana na watoto. Alhamdulillah, kwa siku ya leo tumempata kijana ambaye kwamba kaoa juzi juzi, lakini ni kijana mchapakazi kwa lugha ya kileo na kijana mwenye bidii kwa kutafuta vya halali. Tumeonelea kwa kipindi chetu Kijana Badilika na Sheikh Obo, kipindi ambacho kwamba tunataka kujua matatizo ya watoto yako wapi na jamii tatizo lake liko wapi, na kusimama na vijana kwa lengo kuwainua kimaisha hata kama ni kwa uchache. Kwa siku ya leo tunaye ndugu yetu huyu hapa, alhamdulillah, ni mfanyaji biashara akishirikiana na mke wake kwa kuuza bajia na viazi na juisi. Asubuhi kijana huyu ni kondakta, na jioni siku zote, si Ramadhani peke yake, kujishughulisha na biashara ya viazi na juisi vinavyotengenezwa na mke wake. Nimesikitika kwa stori yake, kwa habari yake, imenishika moyo habari yake kwa siku ya leo. Vitu alivyovitengeza na mke wake tutavinunua vyote, na vile vile tutampatia na kitu hata kama ni kidogo kiweze kumsogeza maisha yake mbele kwa taufiki Allah tabarak wa taala, kwa kuweza kuongeza katika biashara zao. Mimi sina mingi ya kusema isipokuwa mwito wangu ni ule ule, tusimame na vijana. Viongozi, Allahu Akbar, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kisiasa. Sitoacha mimi Sheikh Muhammad Abdi Obo kuambia wanasiasa tusimameni na jamii. Tusisimame na jamii wakati tunapohitajia jamii. Tusimame na jamii wakati jamii inatuhitajia. Sisi husimama na vijana tunapowataka vijana kwa yetu, lakini vijana wakitutaka sisi kwa yao, sisi hatusimami na wao. Tusimameni na wao, wafanyaji biashara na kila mmoja mwenye nafasi ya kuweza kuinua maisha ya vijana. Tuwashikeni vijana mikono, tusitake kulaumu vijana pindi watakapoharibu, na sisi kawa ndio chanzo na sababu cha vijana kuharibu. Wazazi, washikeni wazazi watoto wenu, wazazi wapeni maadili mema watoto wenu. Tunalolitarajia ni generation na society yenye amani na utulivu. Hapa namkaribisha kijana wetu aweze naye kutupa yale alionayo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana, nachukua fursa hii kumshukuru Sheikh wangu Obo kwa kunipatia fursa hii ya kuongea na nyinyi. Kwa majina naitwa Hussein Ali, mimi ni mkazi wa Kisauni, naishi Barisheba. Nimeoa juzi juzi. Mimi nilikuwa kijana wa mtaani kupitia toka nimalize form 4 mpaka muda wa sasa, lakini nilikaa nikaona ujana wa mtaani hauna faida yoyote. Alhamdulillah, nikachukua fursa, wazazi wangu walinisapoti, nikasafiri, nikaenda zangu Qatar. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliniwezesha, nilifanya kazi vizuri Qatar. Nilijenga, lakini nyumba yangu sikuweza kuimaliza sababu Nilikuwa nami nafaa nisafirishe wenzangu nyumbani ili nitimize hilo wajibu. Lakini kwa bahati mbaya ndugu yangu nao alikwenda akatapeliwa na agent, ndo kama hivyo ikabidi nikarudi kwenye pilika pilika zangu za kimaisha kwenye matatu. Alhamdulillah, nikawa najihusisha na matatu, Mwenyezi Mungu akanijalia riziki nyingine, nayo nikaweza kupata mwanamke, nikaoa. Nimeoa juzi Januari, ambao ni mwanamke mwenye bidii, ni mwanamke mcheshi, alhamdulillah, nashukuru. Ambapo juzi juzi tu kama saizi hivi tunavyozileta hapa hivi ni vitu tunafanya kila siku, sio kwa tena Ramadhani peke yake. Asubuhi nafanya matatu, mke wangu anatengeneza juisi na maviazi, mimi nikija saa 10 tunasaidiana kama hivi. Jamani vijana, tusiogope kutafuta. Jamani, tusiogope kutafuta, tujitoe kwa wingi jamani, tusiogope kuchafuka wakati wa kutafuta pesa. Nashukuru sana Sheikh wangu Obo kwa kunipatia fursa hii ya kuongea na vijana. Jamani vijana, tujitume, hakuna kitu cha rahisi. Na viongozi wengine Mombasa, jamanini, tafadhali nawaomba kweli, ajira ni ngumu kupatikana, lakini tushikeni sisi vijana. Sio wote sisi wetu tuwafikiria kushika panga, wengine sisi ni wachapa kazi, lakini ile miradi hakuna. Shukran jazila, shukran jazila Sheikh wangu Obo, nashukuru jamani.
Ni maneno ya kijana mlioyasikia, maneno ya kuweza kugusa nyoyo na maneno ya kuweza kuleta taathiri kwenye nyoyo zetu. Mimi kwa siku ya leo, kijana vitu alivyovitengeza amenambia ni vya shilingi 2000. Yeye na mke wake waliotengeza kwa siku ya leo ni juisi za 1500 na viazi na bajia 500, hiyo ni 2000. 2000 hiyo mimi nitanunua leo, lakini vile vile namuongezea 5000 kwa juu ili aweze kujiendeleza yeye na mke wake. Sina mingi ya kusema kwa siku ya leo, lakini kuambia la ukweli na haki, nina mingi kama kiongozi wa kidini. Fuatilia kipindi hichi ili tunufaishe watoto wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2000 ya biashara yake na 5000 kama aliyatim tumemwongezea kijana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Mashallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Mwinyi Muhammad Omar. Mimi ni mzee wenu wa mtaa wa Bakarani hapa. Natoa shukurani kubwa kwa ustadhi wetu Obo kutokana na yale mambo anayoyatufanyia kushikamana na hawa watoto wetu vile walivyo. Anafanya bidii, hata sisi kwetu sisi tunapata ule unafuu ikiwa yeye atakwenda mbio na hawa watoto kuwashikilia namna hii, kwa maana zinatoka sifa mbaya za watoto kuharibika, mambo tuambao sijui watoto wanyang'anya tu basimu, wanyang'anya tu nini. Lakini ikiwa Ustadhi Obo atachukua jukumu kama hili, tuona kutakuwa na mambo mazuri katika mujtamaa wetu inshallah. Shukran, jazakallahu khairan. Asante.
Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.